Kijiji cha wapi? Matumbo. Yaani haya Matumbo. Ndugu zangu, habari za jioni. Mimi naitwa Mchungaji Peter Msigwa. Nimekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kwa miaka 10. Leo ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye jimbo hili la Singida Kaskazini, na huu ni mkutano wetu wa tatu, ukiacha sehemu kama mbili tatu tumesimamishwa njiani, msafara wa makamu mwenyekiti wa chama. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama, nikushukuru sana kwa kunialika kwenye mikutano hii ambayo kwa kweli ni mikutano mizuri, na waona watu mna nyuso za shauku na hamu ya kutaka kutusikiliza. Na mimi ni matumaini yangu kwamba huu muda tuliokuja hapa tusiwapotezee muda, walau baada ya kuacha shughuli zenu muondoke na jambo lolote ambalo litasaidia kufanya maisha yenu yaende kwenye ubora. Chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kina misingi yake, na misingi yake ni uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Kuna misingi mikubwa hiyo. Nimesema misingi ni nini? Uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Na haya ndio tumekuwa tukizunguka ndani ya chama hiki. Mimi na zaidi ya miaka 20 nimezunguka na wenzangu na viongozi wakuu na wanachama wengine, tukitangaza uhuru, tukitangaza haki, tukitangaza demokrasia na maendeleo ya watu. Sasa ni miaka 60, zaidi ya miaka 60 toka tumepata uhuru kwa mkoloni. Ni wakati mwafaka wana Singida kujiuliza, hivi vitu vyote vipo katika maisha yetu, pamoja na rasilimali nyingi ambazo taifa letu linazo. Nimebahatika kuzunguka nchi nzima, tuna kila aina ya utajiri wa nchi. Bahati mbaya sana, Mwalimu Nyerere alisema tunadai uhuru kutoka kwa Mwingereza kwa sababu ameshindwa kuwaondolea Watanzania mambo matatu: ujinga, umaskini na maradhi. Lakini hivi vitu vyote vitatu vimekuwa ni donda ndugu kwa Mtanzania ndani ya nchi yenye utajiri, nchi yenye rasilimali za kutosha. Na tatizo kubwa kubwa kabisa katika nchi yetu ni kuwa na viongozi wabovu, viongozi wasio na maono, viongozi wasiofikiria kizazi kinachokuja. Biblia inasema watu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kuendesha nchi ni maarifa, kuendesha chama cha siasa ni maarifa, kuendesha familia yako ni maarifa. Ukikosa kuwa na maarifa ya kuendesha familia yako, utakumbwa katika dimbwi la umaskini. Ukipata viongozi ambao hawana maarifa, hawana maono, nchi itatumbukia kwenye shida. Nchi yenye utajiri mkubwa, tunaagiza sukari kutoka nje, pamoja na mabonde yenye kuweza kulima sukari Kilombero, huko Kagera, nchi inashindwa kuzalisha sukari, viongozi wamekosa maarifa. Tunaagiza mchele kutoka Pakistan, mabonde yako mengi Usangu, ukienda Rukwa kule karibu na ziwa Rukwa, ukienda Mwanza kule kuna mabonde mengi ya kulima mpunga, tunaagiza mchele kutoka Pakistan, pamoja na maziwa makubwa, ziwa Victoria tunalolimiliki kwa 54%, ziwa Tanganyika tunalolimiliki kwa zaidi ya 40%. Samaki wamejaa, tuna mito, bahari tunayoimiliki, tunaagiza samaki kutoka nje, pamoja na mashamba mazuri ambayo Mheshimiwa Kambarage Nyerere aliacha ya kulima ngano. Mkiamka asubuhi nyinyi karibu kila mtu amekula kitumbua, andazi au chapati. Uongo? Wangapi mmekula chapati leo? Andazi.
Sione aibu, si mmekula mashamba yale ya Hanang kule Makete, kuna maeneo ya kulima ngano. Nchi hii kwa sababu tuna viongozi waliokosa maarifa, tunaagiza ngano kutoka nje. Watu wa Singida mnaweza kulima alizeti. Tungekuwa na viongozi wenye maarifa, wameweka mazingira mazuri, tunaagiza mafuta ya kupikia kutoka nje. Hawa ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao miaka yote mmekuwa mkiwapigia kura. Ziwa Tanganyika tunamiliki kwa asilimia kubwa, Zambia wanamiliki 6% tu, lakini wanaonufaika na uvuvi wa samaki ni wa Zambia wanaomiliki 6%. Sisi tuna ziwa Nyasa, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Rukwa, maeneo mengi na mito makubwa. Tatizo kubwa ni ufinyu wa akili. Mungu alivyomuumba Adam na Hawa, alimuweka kwenye bustani ya Edeni, alimwachia miti na mito, lakini Mungu aliweka akili. Hakuweka meza kwenye bustani ya Edeni, hakuweka gari. Gari, mikrofoni, gari, meza, viti viliwekwa kwenye akili ya binadamu. Na ndio maana Israeli ni nchi ndogo yenye mawe, haina rutuba. Wanasomba udongo, wananunua Zimbabwe, wanapeleka kule, wanakuwa wa kwanza duniani kuuza matunda. Nchi yetu ni tajiri, inahitaji viongozi wenye maarifa wanaofikiri vizuri kuwatoa wananchi kwenye dimbwi la umaskini. Alafu nyinyi hapa mnadanganywa hata na wahubiri Waisraeli wanaosema Mungu wa Yakobo wa Isaka, wanafanya kazi, wanatumia akili. Alafu nyinyi mnaenda kumwagiwa mafuta ya upako eti mpate utajiri. Hiyo ni akili. Tunahitaji viongozi wanaoweza kufungua akili. Na hatua ya kwanza tunayowaomba, wakataeni CCM kwenye sanduku la kura. Tunataka uchaguzi unaokuja, vitongoji, vijiji, kata ziwe chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tukiwaingiza viongozi tutakaowafundisha wawe kwenye sehemu za maamuzi, tulete mabadiliko makubwa kwenye mfumo wa elimu. Elimu mnayopewa na watoto wenu mnayopata ni elimu duni. Tunataka tulete mabadiliko kwenye mfumo wa kiuchumi. Hatuwezi tukawa na viongozi eti mtu unakaa Ikulu unahangaika na matundu ya choo. Haya ni mambo madogo madogo wanayoweza kufanya wakurugenzi na watendaji wa kata. Viongozi wa Ikulu wanatakiwa washughulike, tunauza kiasi gani nje na tunanunua kiasi gani. Kama huuzi huwezi kuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri kama huuzi. Hatuuzi katani kwa sababu sio ya kutosha, tunauza kidogo sana. Hatuuzi pamba kwa sababu sio ya kutosha, tunauza kidogo sana. Matokeo yake tunatumia pesa nyingi ya kigeni kununua zaidi kuliko kuuza. Ukiwa unanunua zaidi kuliko kuuza, manake wewe ni maskini. Elimu mnayopewa ndio maana hamwajiriki. Kuna madini, tunachimba madini nchi hii, lakini hakuna somo lolote la madini kwenye mitaala yenu. Wa Canada, makampuni yanayotoka nje kwao hakuna madini. Dhahabu, almasi, tanzanite zimejaa hapa. Watoto wenu, kwa sababu hatuna viongozi wenye maono, wanafundishwa panzi na miguu mingapi. Watoto wa Canada wanafundishwa kuchimba madini. Ndio maana mkija hapa madini yanaondoka, mnashangaa shangaa kwa sababu mmechagua watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo tumekuja ndugu zangu, tupeni nchi hii, tubadilishe mfumo wa elimu, tubadilishe mfumo wa utawala, utawala wa kiimla. Katiba hii ni ya hovyo, inampa madaraka mtu mmoja ambaye ni rais. Tubadilishe mfumo wa utawala, tubadilishe mfumo wa, nimesema mfumo wa elimu, mfumo wa kiuchumi na mfumo wa utawala, ambayo hiyo misingi yetu minne, yani uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu viweze kutamalaki katikati yetu. Nimesema misingi mingapi?
Msingi wa kwanza, kama mmenielewa, nimetoka Iringa, nataka nisikie sauti kubwa. Msingi wa kwanza ni nini? Uhuru. Wa pili, haki. Wa tatu, demokrasia, na wa nne, maendeleo ya watu. Mtu anayehangaika vitu kabla ya uhuru, kabla ya demokrasia, huyo hana maana. Niwasihi sana ndugu zangu, ningependa niongee zaidi, lakini muda umeisha na makamu wangu mwenyekiti wa chama anapaswa kuzungumza. Niwashukuru sana. Mimi natoka Iringa kama nilivyosema. Kule Iringa tunasema umwana yeye iwemba saigo nanzala. Yaani mtoto anayelia huwa halali na nini? Na njaa, kwa sababu ziwa la mama linakuwa karibu. Nyinyi mkichagua CCM, mbunge wenu hawezi kupiga kelele, maana yake mnakuwa na kila kitu. Kule Iringa mimi nilikuwa napiga kelele, mara wanaleta maji, wanaleta lami, maana yake mtoto ambaye analia anapata nini? Kwenye gari la lile pale tairi linalopiga kelele ndio linawekewa grisi. Linawekewa grisi kwa sababu gani? Sasa nyinyi mkikaa mnachaguaga CCM, shauri yenu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana Mchungaji Msigwa. Wakati